Deni. Hivi leo tumeweza kufika katika nyumba ya our celebrity kiongozi na kijana ambaye anafanya kazi safi katika mitandao ya kijamii. Utampata YouTube, TikTok, Instagram, anaitwa Tune Master. Hili ndilo geti na ambalo anapitia la kidhamani ya shilingi takriban milioni 50. Tunamngojea akuje hapa tuweze kumhoji ambaye ana trend katika TikTok, aweze kutueleza ni vipi ambavyo aliweza kutrend na akaacha wengine ambao walikuwa chini yake. Tumepata amefuga lango lake kuu na punde tu atakapofungua tutaweza kumhoji na tutakuletea makala haya moja kwa moja ili wote tukaweze kufanikiwa.
Later.
Jambo our celebrity, our good TikToker anaitwa Tune Master ameweza kuingia katika mahali hapa. Ni kijana na ambaye ana trend vizuri katika TikTok. Tunaweza vizuri ukaweza kutufahamu kwamba ni vipi ambavyo uliweza kuzuka katika talanta ya usanii. Unatazamwa na runinga ya RTV.
Acha mambo na RTV, mambo na RTV. Mimi sitaki mambo na news.
Ni vizuri ukaweza kukumbuka kwamba sababu tumeona kiburi na madharau ambayo ako nayo kijana na ambaye ana trend katika TikTok na YouTube, anaitwa Tune Master ameweza kufukia waandishi wa habari lango zake ili tusiweze kumhoji, lakini
This man! Later.
siku baada ya nyingine nyingine tumeweza kuwa tukifika hapa na leo ndio tumepata kiongozi wetu anaye trend TikTok na Instagram Tune Master ameweza kufungua lango lake. Hivi leo tunaweza kuingia, cameraman tunakuomba ukaweze kutufuata ili tukaweze kuwasiliana na yeye moja kwa moja na vile vile tunaelekea katika moja ya majumba ya kifahari na ambayo anaweza kuishi master wetu. Amini usiamini, haya ndiyo makazi ya Tune Master na ambapo tunaweza kumhoji moja kwa moja.
Tony. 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 Hebu toka huku uende ukaoshe zile choo. Mimi nimeokota karatasi huku nimechoka. Toka, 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 toka. Kazi yako ni kulala tu.
Tunakuomba kidogo tukaweze kumhoji tajiri wetu. Hujambo, hujambo.
Mtanifutiza kazi bwana.
Tony, hii nje inakaa namna hii. Eh? Angalia. Hizi choo zimenuka
Tunaweza tukamhoji, alisema hapa ni kwake.
Afanye
Alisema hapa ni kwake.
Tony, ati umesema namna gani, Tony? Hapa ni kwako, mbona usemi?
Ongea na mafans wako, ongea na mafans wako, utawaambia nini jioni hii?
Ndio. Najua mnaniharibia jina.
Tony, nataka useme.
Ndio news inakuwa sinda yenu bwana. Sasa mmenifanya nikifanya kazi yangu. Wewe kwanza acha.
Amini usiamini, anaposikia sauti la bosi yake amefyatuka kama risasi.